Na kama tunavyoona, serikali ya awamu ya tano imejikita kukusanya mapato stahiki ili kwamba iweze kufanya shughuli zake mbalimbali, na mimi wengi tumeona manufaa ya kodi. Sasa kila mtu, hasa kwa awamu ya tano hii, ambayo kwamba hii manufaa ya kodi ni yepi, nadhani kila mmoja ni shuhuda nini kinafanyika na naona kwa macho. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kwa sababu kodi inatoka kwa wafanyabiashara. TRA tunahitaji kwamba watu kuliko wafanyabiashara au mlipa kodi alipe kodi yake kwa hiari. Kisha alipa kodi yake kwa hiari, basi tunaamini mambo yanaenda vizuri bila kuwepo na manung'uniko ambayo anaweza kuepukika. Kwa hiyo kwa kuelewa hilo na tunaenda ku nadhani mwishoni tutakuwa tumefahamu. Si vile vile ni kwa pamoja na kuwawezesha, ndio maana tuna idara mbalimbali za kifedha, benki, ili kwamba biashara iongezeke, vile vile kuwawezesha, kwa maana kimtaji, utapita kusikia mambo mbalimbali ya ushauri kwamba namna gani biashara iweze kukua, hatimaye serikali iweze kukusanya kodi, kwa sababu sio kwamba tunakusanya, tunakusanya ile biashara ambayo imewezesha na kukua vizuri, ipata faida, basi na serikali itapata faida.
TRA ni wasikivu, hata manispaa sasa hivi ni wasikivu, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunaitana, tulikuwa tunapigana chenga, lakini nafikiri sasa hivi Mungu ni mwema, tuko karibu na tunajadiliana karibu. Lazima tuwe wa kweli. Tunahitaji serikali ipate kodi na wewe upate faida kwa ajili ya kulinda ule mtaji. Kwa hiyo nyinyi maafisa wetu mliosomea kodi na nyinyi wataalamu wa mahesabu na watu wa benki, wote tuwe ni kiungo kimoja ndani ya mwili huo. Mfanya biashara akiugua, benki inaugua. Mfanya biashara akiugua, TRA inaugua.
Tunapokuwa tunatoa elimu hizi za kodi, ni vizuri ukajifunza vizuri sana, ukauliza maswali, na pale ambapo unaona kuna shida, kunahitajika mapendekezo au maoni, unatupatia sisi na sisi tunakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna maoni au mapendekezo yanaweza yakatatuliwa katika ngazi ya mkoa na mengine yakatatuliwa katika ngazi ya taifa kwa maana ya makao makuu. Tutajifunza vitu kama uwasilishaji wa ritani na namna ambavyo makadirio yanavyofanyika. Ni vizuri unapokuwa unafanya biashara ukafuata taratibu, ukafata yale masharti ya biashara, kwa maana kwamba utunze kumbukumbu za biashara, ufate zile taratibu za kibiashara nje ya zile ambazo ni za kodi, kwa maana kwamba ujue masoko yako, ujue wafanyabiashara, wateja wako, ujue namna ambavyo unawahudumia na ujitengenezee wewe utamaduni wa kuweza kutoa huduma kwao kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakati biashara yako inapokuwa inapanda, unajitathmini ni kwa namna gani wewe unavyofanya, na pale biashara inaposhuka pia unaweza ukajua kwamba katika taratibu zangu nilizoziweka za kibiashara ni zipi ambazo sizifuati, au kuna zingine ambazo hata hujaziweka kwenye biashara lakini zitakiwa ziwepo, na unakuta kwamba zinaathiri ukuaji wako wa biashara. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu mazingira ya nje ya biashara yako ambayo yataathiri biashara yako na mazingira ya ndani. Mazingira ya ndani maana yake ni kuanzia tabia yako wewe na namna unavyoendesha biashara yako, na mazingira ya nje ndio sasa utakutana na sheria za kodi, miundombinu, hali za kibiashara zilivyo, mabenki, upande wa TRA, ndo mazingira hayo ya nje. Na pia yanaweza kuwa ni mazingira ya nje kama kwa mkoa wa Singida, lakini pia kuna mazingira ya nje kwa maana kwamba ni yale ambayo yanaathiri nchi nzima. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa mfano huo utakuta kwamba ni kwa upande hasa wa zile sheria na taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Kwa hiyo ni vizuri ukajitathmini hapo, lakini tu niwahakikishie kwamba hakuna mfanyabiashara ambaye atatozwa kodi Ambayo itakuwa ni kubwa kuliko biashara ambayo yeye anafanya au kwa kile kipato ambacho yeye anapata. Kodi ya mapato hutozwa kwenye mapato yatokanayo na biashara au ajira au uwekezaji. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kimojawapo au ukawa unafanya vitu vyote. Unaweza ukawa unafanya biashara ya kuuza bidhaa au ukawa unatoa huduma. Kwa hiyo zote ni biashara ambazo zinafanyika. Kwa mtu anaweza kawa ana gari anasema mimi natoa huduma tu. Mnanitoza kodi lakini mimi natoa huduma tu, mimi nasaidia watu. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa kwamba kuna biashara ya bidhaa na biashara ambayo ni ya huduma. Pia unaweza ukawa unafanya biashara ya utaalamu kama wahasibu, nimeona hapa wapo. Unaweza ukawa wewe ni mwanasheria, unaweza wewe ukawa ni wale madentist, manake ni wale wataalamu wa meno. Una hospitali kako ka meno, ile ni biashara unakuwa unafanya. Unaweza ukawa ni ufundi au makubaliano yenye asili ya biashara. Kwa hiyo vyote hivyo ni aina za biashara. Pia biashara yaweza kuwa ni ya kipindi kilichopita, cha sasa au kijacho. Kwa hiyo unaweza mkaingia mkataba leo, lakini mkakubaliana kwamba kuanza biashara baada ya miezi 6. Kwa hiyo hapa katikati tunasema tayari hapo uko katika mfumo ambao ni ya biashara. Na pia biashara inaweza kuwa ni ya muda, kwa sababu kuna watu wengine wao wanasema mimi nafanya biashara miezi 6 tu. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya, kuna mtu ana biashara anafanya biashara kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, na mwingine anafanya biashara kwa miezi 6 tu. Mfano wanaonunua na kuuza mazao, ni msimu ule wa mavuno ndipo ambapo wananunua sana nini? Mazao. Kwa baada ya hapo huwezi kuona wananunua mazao.
Ndani ya Mamlaka ya Mapato kuna maadili na kuna idara ambayo inasimamia masuala hayo ya maadili ambayo inaitwa idara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo tunaposema maadili ni viwango vya tabia ambavyo tumejiwekea, na viwango hivyo vinatusaidia kujua hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Kwa wakati huu serikali ya awamu ya 5 inatambua au inaipa kipaumbele sana umuhimu wa maadili katika ukusanyaji wa kodi, lakini tu sio huko. Sisi kama watumishi wa umma lazima tuwe waadilifu tunapowahudumia walipa kodi wetu au tunapowahudumia wateja wetu. Idara hii kazi yake ni kufanya uchunguzi wa ndani. Kama tulivyoona kaka alitoa mwezeshaji aliyepita alitoa namba za kutoa taarifa. Sisi ndo tunahusika na kuzipokea taarifa zote za uvunjifu wa maadili. Tukishazipokea, idara yetu inafanya kazi ya kuzichunguza. Je, hizi taarifa alizozileta Abraham ni za kweli kuhusu mtumishi wetu, mtumishi mwenzetu fulani? Kwa hiyo tunachunguza. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao kazi yao kubwa ni kuchunguza malalamiko ya uvunjifu wa maadili. Lakini pia tunatoa elimu kwa watumishi, lakini pia elimu kwa wadau, kwa sababu unaweza ukawa na malalamiko mengi lakini hujui wapi, kwanza hujui ipi ni sahihi, ipi sio sahihi, lakini pia unaweza kukuta hujui wapi pa kutoa taarifa. Kwa hiyo kazi yetu pia kubwa nyingine ni kutoa elimu, lakini pia na kufanya uhamasishaji. Lakini pia tunafanya kazi ya kutengeneza miongozo mbalimbali ya maadili, sera na miongozo mbalimbali ya maadili ndani ya Mamlaka ya Mapato. Lakini pia nyenzo nyingine ambayo inatumiwa na Mamlaka ya Mapato katika kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa maadili ni kwa kutumia kamati za kudhibiti uadilifu. Kwenye mkoa wa Singida tunayo kamati ya kudhibiti uadilifu, na ndio maana tunasema kwamba mwenyekiti wake ni meneja wa mkoa. Ndio maana kaka alisema ukiwa na malalamiko nenda kwa meneja, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti uadilifu.
Kwa jina naitwa Florian Mallya, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Singida. Jumuiya ya Wafanyabiashara inaomba kwa serikali ni tozo la asilimia 18 lipungue kutoka asilimia 18 liwe asilimia 10 ili kila mmoja wetu iwe ni rahisi kulipa hilo tozo la VAT. Sisi wafanyabiashara mkoa wa Singida tunasema TRA ni kiungo baina ya wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba waendelee na elimu yao ya kodi ili wafanyabiashara Waendelee kuipenda serikali yao. Ujumbe mwingine, hii elimu ya kodi isiishie tu mjini, ikite mpaka vijijini kwa ajili ya kufanya taifa letu liendelee kuanzia mwanzo hadi taifani.
Mara nyingi tulikuwa tukiitwa, naogopa hata kuja, naona kama vile labda nitadaiwa hela kubwa, yani nilikuwa na mashaka mashaka, lakini namshukuru Mungu nimejifunza. Kuna kitu nimejifunza hasa kwenye kuweka kumbukumbu za mauzo. Kumbe kuna kupunguziwa, kuna unafuu hapo wa kupunguziwa kuhusu mapato ukiandika vizuri kumbukumbu za mauzo. Mimi naahidi kujitahidi kuweka kumbukumbu vizuri za mauzo yangu ili niweze kufanikiwa kupunguziwa mapato na TRA.
Kwa elimu tuliyopata hii ya ulipaji wa kodi, nadhani ni elimu nzuri ambayo inatufanya sisi tuweze kutambua vizuri na maelekezo ya kutunza mahesabu. Nimejifunza ulipaji wa kodi. Unajua kuna kipindi cha nyuma watu wanakuwa hawana elimu, kwa hiyo ndio maana walikuwa wanakwepa hizi kodi. Lakini sasa hivi kuwa na matangazo, semina hizi, kwa hiyo zinatufanya sisi tuweze kujua kana kwamba kulipa kodi ni haki yangu mimi, kwa maana kodi nikilipa itasaidia vitu vingine kama vile mahospitalini na vitu vingine pia.
Elimu niliyoipata hapa kwa kweli imetujenga na inatusaidia na inatuwekea mazingira mazuri ya kuwa karibu na TRA badala ya ile kuwakimbia. Mmekuwa na semina ya mara kwa mara za kuwa mnatukutanisha na nyinyi, zimetujengea uwezo mzuri. Na kuhusu masuala ya EFD mashine, EFD mashine ni nzuri kutumia. Mimi ya kwangu binafsi haijawahi kuharibika toka nimepewa, naendelea kufanya nayo kazi vizuri na haijawahi kuniletea usumbufu wowote. Labda kwa wenzangu ambao wamekutana na changamoto hizo, ni vizuri TRA mwe nao karibu na muweze kuwasaidia. Mfanya biashara kuituma EFD Arusha kwa gharama ya shilingi 160,000 bado inakuwa ni kubwa. Aidha muweze kuleta watu wakuja kufanya service wawepo hapa hapa mkoani Singida, itakuwa ni rahisi kwa wafanyabiashara.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.